Hahusiki na uchumi wako, hahusiki na resources, hahusiki. Yaani anakuwekea hicho, lakini anapandikiza kwa watu wengine. Kwa baadhi ya dini duniani ni mafundisho kwamba Mungu na fedha ni vitu vilivyoshikamana. Mungu na fedha ni vitu vilivyoshikamana. Yaani wao wana spiritualize mpaka pesa. Shida ya Wakristo, hatutengenezi connection kati ya uchumi au fedha na Mungu. Tunamtumikia Mungu pembeni, lakini pia fedha tunaziona kwa mbali, hatutaki hata kuzisogelea, tunaziogopa. Huo ni utumwa. Sikiliza, Mungu anasema hivi, hatutoki kitupu. Yaani kwa maneno mengine, kumbuka wana Israeli walikuwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Yaani kana kwamba wanatoka duniani wanakwenda mbinguni. Maana Kanaani ni symbol, ni ishara ya mbinguni. Na Misri ni duniani. Sasa sikiliza, wale wanaosema kwamba hapa sio kwetu, kwa hiyo hatuna haja ya kushughulika na kitu chochote, ni makosa ya kimawazo. Mungu anataka hapa Misri, hapa hapa mbele ya Wamisri watekwe nyara, umiliki fedha, umiliki dhahabu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.